Sasa ni kuhusiana na kuripoti kule mitandaoni, mtazamaji, kwa wanahabari, kwa wanablogi na vilevile kwa Wakenya kwa jumla. Taarifa ambazo mtazamaji unazichapisha pale kwenye mtandao, je, umezithibitisha? Na pengine huenda zikaumiza mtu. Haya ni maswali ambayo pengine unafaa kujiuliza. Kwa hivyo kando na kuangalia wanahabari, pia ni muhimu sana kuangalia mtazamaji, pia kama Mkenya, kama mwananchi, jukumu lako unalocheza pale mtandaoni ni lipi katika kuwaelimisha watu, kuwajuza watu iwapo hizo taarifa ni za kweli ama si za kweli. Ndani ya studio Sami Muraya ambaye anasimamia kitengo hiki cha mitandao pale katika chama cha wahariri humu nchini ama ukipenda KEG, Kenya Editors Guild, na vilevile naye Julius Sigei ambaye ametoka katika shirika la wanahabari humu nchini MCK, amesimamia vilevile kitengo cha mafunzo na taaluma katika shirika hilo. Naam, Sami Muraya, nitaanza nawe mara tena na nitazungumzia sasa wanahabari, swala la tabia na mienendo ya wanahabari humu nchini, swala la wanahabari kuchapisha habari si za kweli ambazo pengine zimeshinikizwa, ambazo pengine naweza kuambia kama mwanahabari au kama mwanasiasa Muraya, nikwambie kwamba nina kitu ambacho nataka kuweka kwenye mtandao na manake najua kwamba una ufuasi mkubwa, basi ukishafanya vile basi nami na kujenga upande mwingine. Nini ambacho kinasababisha utovu wa nidhamu miongoni mwa wanahabari?
Utovu wa nidhamu, nianze na kusema ni kitu ambacho kinaanza na wewe, kwa sababu nidhamu yangu Wambua, mimi nafaa kujiangalia mwenyewe, nijieleze kama mwanahabari, nataka kuwa mwanahabari wa aina gani?
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuanze na kuna yale mambo najua kuna hicho kitabu ambacho Sigei amekizungumzia, Code of Conduct for the and Ethics ya vile sisi wanahabari wa Kenya tunafaa kufanya kazi yetu, na si Kenya peke yake, bali ni dunia nzima. Kila mwanahabari ako na kitabu ambacho anasoma. Hata ukienda mafunzoni kuna ethics ambazo unafunzwa pale chuoni na unaambiwa kwamba wewe kama mwanahabari unafaa ufanye vitu hivi ama ujibebe hivi ama ujibebe vile.
Naam.
Na kwa hivyo inaanza na mimi. Lakini pili pia tuangalie, na nikujibu swali lako Wambua, ni vitu vipi ambavyo vinachangia utovu wa nidhamu kwa wanahabari. Jambo la kwanza nitazungumzia, la pili si la kwanza. La kwanza nimezungumzia ubinafsi, mimi mwenyewe kama mwanahabari. La pili tuzungumzie maswala ya vyombo vya habari vinalipa wanahabari vipi.
Naam.
Utapata kwamba kama mimi ni pengine nafanya kazi kwa headquarters ya chombo changu cha habari ama bureau ambayo nafanya kazi, ama kama ni stesheni ya redio, kuna yale marupurupu ambayo napewa, lakini pia kuna watu wengine ambao tunaita correspondents na freelance journalists ambao ndio wengi zaidi kuliko wale ambao wameandikwa kazi, na wengi wao unapata kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo vinawapa kitu kidogo kama retainer, lakini kuna wengine wanawalipa kwa zile habari ambazo wanazichapisha. Kwa hivyo unapata kwamba yule mwanahabari anapimiwa kwanza. Ukienda upande wa gazeti unapata anapimiwa na ni ameandika matamshi mangapi katika habari yake, na pia anapimiwa na rula kwa upande mwingine. So unapata kwamba yule mtu anafanya kazi kubwa na inabidi atafute njia ya kwenda kule nje, atafute habari zake, hana namna, hana gari ya kumpeleka kule. So mwanasiasa akija mwambie haya, njoo basi mimi nikupe lifti, nataka kwenda kufanya naenda kuzungumza na wananchi sehemu fulani ama mahala fulani, ama nataka kwenda kwa jambo la maendeleo. Unapata yule mwanahabari kwanza anabebwa na gari ya mwanasiasa.
Naam.
Hilo ni kosa, kwa sababu mimi kama mwanahabari sifai kuwa na bebwa na mwanasiasa, kwa sababu yule ni mtu ambaye pengine leo amefanya jambo zuri, nafaa ni msifu. Kesho pengine kuna kitu amekifanya ambacho si kitu kizuri, nafaa ni mkashifu. Lakini ikiwa mimi kama saa hii nimeenda mahali nikapata kuna jambo baya ambalo limefanyika na ule mwanasiasa ndiye alinipa lift akanipeleka pale, itakuwa ni vigumu sana kwangu mimi kuzungumza vibaya kumhusu.
Itakuwa ni compromise number one.
Ndio hiyo sasa itakuwa ni vigumu, na unapata hata tumeona kesi ambazo pengine hata zimekuja kwa Media Council ya mwanahabari ambaye amepigwa kwa county na governor, na governor mwenyewe anatuambia sisi kama watu ambao tuko katika sekta ya wanahabari, tukaambiwa kwamba huyu jamaa bana, mimi napiga mtu ambaye nimemwajiri kazi, huyu ni mwajiri wangu. Unamuuliza mwajiri wako, lakini sisi tunajua ni mwanahabari, anakuambia hapana, Huyu mimi namlipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu ya mshahara wa wanahabari kuwa mdogo, wengi wao kidogo wanadunisha kazi yetu, na pia kwa sababu lazima ule mtu unapata ako na familia, ako na watoto, lazima alipe nyumba na kodi analipa, ana watoto anapeleka shule na ana mahitaji yake ya kila siku, anafaa bado aende kule kwa field afanye story yake, kwa sababu editor ama yule mahariri ambaye yuko Nairobi ama yule ambaye yuko kwa bureau anampigia simu anataka habari, lakini hajamsaidia kumpeleka kutoka kwa nyumba yake kumpeleka mpaka mahali ile habari inafanyika. Kwa hivyo hayo ni masuala pengine kidogo ningependa kuzungumzia, na ni vizuri kama sisi kama kwanza nizungumzie sisi kama wahariri, kwa sababu mimi nimetoka kwa chama cha wahariri, Kenya Editors Guild. Tusaidie wanahabari wetu, tuhakikishe kwamba tunawalipa, na kwa wale ambao pengine pesa zao zipo, tuache kushikilia mishahara, kwa sababu unapata pia kuna wanahabari ambao pengine mishahara yao imekalishwa miezi 3, miezi 4, miezi 5, kwa sababu hata sisi sasa Wambua tunaenda mitaani, tuko na masomo ambayo tunaendeleza kama Kenya Editors Guild kwa sasa, na mengi ni kuhusiana na mambo ya uchaguzi, na haya ndio maswala ambayo yanajitokeza.
Na Moraa, hicho kisa kinanikumbusha taarifa moja ya bwana kutoka kule kusini mwa Afrika. Sikumbuki kituo vizuri, lakini alisimamisha habari kwanza kuomba wasimamizi wake walipe pesa ambayo ilikuwa zimekawia nadhani miezi 3 hivi Zambia.
Ilikuwa Zambia.
Na bila shaka mtazamaji, Moraa anazungumza vile manake ni mhariri na amekuwa mwanahabari miaka yake yote hiyo, kwa hivyo anafahamu vizuri sana fika mambo haya yanatendeka katika vituo vya habari. Julius, je, ni mafunzo gani ambayo kama MCK huko umesimamia kitengo cha mafunzo kuhusiana na tabia kama hizi miongoni mwa wanahabari? Je, sheria za MCK zinasema nini?
Naam, utovu huo kweli unatokea vile Sam alivyosema, na pia si hiyo tu kwamba ile corruption ambayo imejikita mzizi nchi yetu pia iko kwa waandishi wa habari. Kwa hivyo sisi kama waandishi wa habari hatuko kando ya ile jamii yetu. Kwa hivyo licha ya bei duni, kuna vile tu pia corruption, ulaji rushwa ambao pia umejikita mzizi nchini.
Naam.
Sheria ile ama mwongozo ule wa code of conduct ni wazi kabisa kuhusu kutochukua hela ili ufanye ile news ama kufanya ile kazi yako. Kwa hivyo mafunzo hayo yako katika kila mahali tunaenda, hata tukiwa tunafundisha mambo mengine lazima tutaje ile maneno ya code of conduct. Lakini licha ya kufundisha, pia sisi kama Media Council of Kenya tuko na usaidizi wetu kiasi wa kuona ustawishaji wa wanahabari nchini, media development. Na kama ulivyoona juzi tuko na zile tunaita grants, ile pesa kiasi ya kusaidia watu wafanye kazi yao kwa sehemu tofauti tofauti kama health, kama sports, tunaita grants, na huwa tunatangaza kwa njia ya wazi, na wale ambao wanatia bidii kujaza ile fomu, kueleza ni story gani ataenda kufanya, tunampa ile hela.
Naam.
Watu kidogo wamesema ni pesa duni, lakini ni mwanzo kwamba lazima tufanye kile tunaweza. Na pia ingawaje hatuna uwezo kwa wale watu, I mean, wale wenye media houses na kadhalika, huwa tuna encourage kwamba wajaribu kuinua ile salary, ile pay ya waandishi wa habari, kwamba kwa sababu demokrasia yetu iwezi kunawiri kama waandishi wa habari ni duni.
Naam. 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 Hiyo ni kweli. Na bila shaka kuna swala jingine ambalo tukirudi pale kwenye maswala ya mtandao, swala la misimamo ya wanahabari hasa kwenye mitandao, manake limekuwa ni swala ambalo ni la kupiganisha watu. Wanahabari, kama nikitoka hapa kule mitandaoni, basi niende niseme kwamba mie namuunga mkono Raila Odinga, namuunga mkono William Ruto, namuunga mkono Mudavadi, Kalonzo Musyoka, nikiweka wazi, pengine huenda sitaweka wazi hapa kwenye television, lakini kule kwenye mitandao basi niweke wazi kwamba naunga mkono upande huu. Kisha kesho niambiwe nije kumhoji yule mpinzani hapa ndani ya studio, Bwana Sigei. Hili unahisi kwamba pengine nitakuwa na ule msimamo wa kweli, msimamo ambao utamfaidi Mkenya wa kawaida, ama nitakuwa naegemea upande mmoja?
Bila shaka hautakuwa na msimamo ule sahihi, wewe utakuwa ukiegemea upande mmoja.
Naam.
Kwa hivyo waandishi wa habari, wanahabari wote hawaruhusiwa kusema wazi kwamba wako upande gani. Jinsi mwongozo ule uko sasa hivi.
Naam.
Kuna conversation ile iko katika the media sector broadly ya kwamba ama tumeweza kufika kile kiwango cha Amerika kwa mfano, ambapo media houses zinaweza tangaza wana support hapa na pale.
Naam.
Lakini sisi kwa sasa tulipo hatujafika kiwango hicho sisi kama shirika la Media Council of Kenya. Ndivyo hata CEO wetu Bwana David Omwoyo juzi akatangaza kwamba ikiwa kuna mwanahabari ambaye angependa kuingia siasa, kwamba aende akuwe mbunge ama kitu chochote kile, aweze kustaafu miezi 6 kabla ya uchaguzi. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunasahihisha wale watu wengine na sisi tunafanya ile kosa.
Julius, unajaribu kuniambia nini?
Wewe uko na ungependa kusimama?
Mola akipenda, lakini sasa sidhani kama hiyo ndoto bado ipo. Watu Masako walikuwa na matumaini na mimi, lakini nadhani hata Biblia kama alivyotaja wengi imewaadhibu sana. Bila shaka. Kwa hivyo basi, kama una matumaini ya kuingia kwenye siasa, basi ujiuzulu ukafanye vile.
Ndivyo, kwa wakati ule ukifika, na hata kabla hujafika wakati huo, inabidi kwamba ukae kwa njia ya ustaarabu ile ule ufuate mwongozo, kwa sababu si haki kusema wewe unamfanyia kazi mwanasiasa huyu, alafu ile mwenzake akija unakuja kumhoji.
Naam. Naam. Aha.
Hata kama unaweza jaribu kuwa objective, as we say perception, vile nchi wanaona, kila mtu anaona pale nje, si sawa kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Aha, Sami, nataka tuzungumzie swala jingine hapa ambalo kama alivyotaja kule kuna Marekani, tunaona CNN, wale wengine Fox, Sky News wakitangaza misimamo yao kwamba sie tunaunga mkono huu ama tunaunga upande huu wa siasa. Lakini hapa nchini, maanake alivyotaja Julius ni kwamba bado demokrasia yetu haijakomaa kiwango kile. Hapa nchini kuna jambo lingine ambalo tunazungumzia, umiliki wa vyombo vya habari. Maanake unapata kwamba idadi kubwa ya wamiliki wa hivi vyombo ni wanasiasa. Je, mwanahabari kujaribu kuleta uwazi atumie mbinu gani
Njia ya kuleta uwazi ni moja kweli.
na usawa?
Uwazi na usawa ni jambo la muhimu sana wakati tunafanya kazi yetu ama kwa utendakazi wetu wa wanahabari, kwa sababu sisi kama waalimu ama vioo pia vya jamii, kwa sababu sisi husema sisi ni vioo vya jamii, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta vyama viwili, wanasiasa kutoka mirengo tofauti, tukawaweka kwa meza moja, tukauliza maswali tofauti.
Naam.
Lakini wakati ninapojitokeza ama wakati ninaposema pengine kwamba mimi naunga mkono mwanasiasa fulani ama mwanasiasa fulani, kidogo najiletea shida, na sio mimi tu bali chombo cha habari ambacho nafanyia kazi.
Naam.
Najua kwanza tukienda katika mitandao ya kijamii, wengi utapata kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo pia kidogo vimeanza kuambia wanahabari wao inabidi ujiondoe kwa mambo ya siasa, kwa sababu najua kwa wakati mkubwa ilikuwa unaambiwa ndio unaweza ukawa na mambo yako ambayo unataka kusema ama maoni yako ya kisiasa, lakini hakikisha kwamba umeambia watu kwamba hayo ni maoni yako, bali si maoni ya chombo cha habari ama nyumba ya habari ambayo unaifanyia kazi. Lakini wengine sasa wameanza kubadilisha kwa sababu kama wewe Wambua unajulikana unafanya kazi Standard Group KTN.
Naam.
Wakati unasema kwamba haya ni maoni yangu na si maoni ya, lakini wale watu ambao wanakufuata katika mitandao ya kijamii wanakufuata kwa nini? Hawakufuati kwa sababu unaitwa Nicholas Wambua, wanakufuata kwa sababu ya mahali ambapo unafanya kazi.
Ala. Inapofanya kazi.
Kwa hivyo hauwezi ukatenganisha hawa watu wawili.
Kweli?
So huwezi ukasema kwamba mimi ni Nicholas Wambua, ni baba ya watoto wawili na mimi bado ni bwana ya mtu, kwa hivyo nichukue nikiwa huyo bali si huyu wakati nazungumzia maswala fulani. Kwa hivyo sisi kama wanahabari lazima tuwe na hiyo personal responsibility, na tukumbuke kwamba hawa watu ambao tuko nao kwa mitandao ya kijamii, unapata mtu ako na pengine mtu anafuatwa na watu 200,000 ama 300,000. Na hawa watu hukuwapata tu kwa kuwa ati wewe umefanya jambo ambalo pengine kwa jamii watu wameliona, ama umejitokeza kwa jamii watu wameona ni mtu wa maana. Hapana, umepata hawa wafuasi kwa sababu ya mahali unafanya kazi. Kwa hivyo ni vigumu sana sasa kwetu sisi kama wanahabari kujiondoa ama kujaribu kujitenga na vile vyombo vya habari ambavyo tunavifanyia kazi. Na wakati wowote tunapozungumzia masuala ya siasa, tujaribu kidogo tusiegemee mrengo wowote, tusilalie upande mmoja, tuache ule upande mwingine, kwa sababu hilo ndio tatizo ambalo tulilipitia mwaka wa 2007 na nilianzia na kuzungumzia hilo swala, na najua ambao umezungumzia Fox, CNN, ndio sababu rais aliyekuwepo Marekani Trump alikuwa hawapi watu wa CNN heshima, kwa sababu kila wakati alikuwa akizungumza masuala yake ni kutukana wanahabari wa CNN, kwa sababu alikuwa anaona hawa watu si watu wangu, hawakuniunga mkono kwa sababu wananiuliza masuala magumu, ama wakati wa kampeni walisema wanasimama na chama cha Democrat, mimi ni Republican. Hayo ndio masuala ambayo hutokea, na kwa sasa kama vile Sigei amesema, kama jamii hatujakomaa hivyo, na tushaona wanahabari ambao kidogo unapata kwamba hata ndazungumzia vyombo vya habari ambavyo ulikuwa unapata wamepaka rangi za gari zao zimepakwa rangi za kile chombo cha habari.
Kile chama.
Lakini sasa unapata siku hizi zote ni nyeupe, hawaandiki ni ya idara gani, kwa sababu unapata watu kule mitaani pengine kama wako na issue na chombo fulani cha habari, unapata kwamba lile gari lenyu linashikwa, linarushiwa mawe, linachomwa.
Aha, naam.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza kwa sisi kuegemea mrengo fulani kama vyombo vya habari ama kama wanahabari.
Kweli. Naam. Sigei matamshi yake Muraya pale, nikijaribu kuangalia huu mwongozo wenu wa mwaka 2017 pale kipengele cha 13 kuna sehemu ya 5 nadhani na inasema opinion, ama ni maoni ya mtu. Anasema kwamba weka wazi maoni yako kuhusiana na jambo fulani, kwamba ni yako mwenyewe na wala sio ya chombo ambacho unakifanyia kazi. Julius, pengine kama alivyotaja Muraya, itakuwa vigumu sana mimi kujiweka mbali sana na KTN, lakini ni wakati gani ambapo sasa naweza sema kwamba haya maoni ni yangu na wala sio ya KTN?
Kusema kweli, hilo ni jambo ambalo limekuwa kwa muda mrefu kwamba tofauti gani kati yako na unavyofanyia kazi.
Naam.
Kwa hivyo na kipengee hicho kiliwekwa tu ili kujaribu kusaidia tu. Kama alivyosema Sam, haiwezi ikaondoa vile watu wanafikiria, lakini inasaidia tu.
Naam.
Kwa hivyo ni pale labda unahojiwa kama wewe sasa, tuseme sasa wewe Nicholas umekuja hapa tunakuhoji.
Aha. Naam.
Hivyo ndivyo unasema mimi naongea sasa kama citizen wa Kenya, mpiga kura na kadhalika. Lakini kusema kweli, hata ukisema hivyo wakati unafanya kazi yako ya utangazaji ya kawaida, haiwezi ikatoa ile shauku kwamba wewe sasa ni kama uko upande mmoja.
Naam. Naam. Kweli.
Ndio.
Naam, sasa tunafunga na tunaambiwa kwamba tuna dakika 3 peke yake. Muraya ni Tanzania, kisha namalizia naye Julius. Zungumza na wananchi ambao wanatumia mitandao. Kuna simu, anaenda pale anapiga picha, anaisambaza kwenye mitandao ya kijamii bila hata pengine kudhibitisha, kuzungumza mambo ambayo ni ya kisiasa, kuzungumza mambo ambayo ni ya kibinafsi ya watu wengine, kuwazungumzia kwenye mitandao bila kudhibitisha, ama tuseme pia wamedhibitisha. Wana blogi kule, tafadhali Muraya, zungumza nao, waelimishe kidogo tu katika muda wa dakika moja.
Lile jambo ambalo nitasema na haswa kwa wale watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, sana sana nitazungumzia WhatsApp kwa sababu habari nyingi za uongo husambazwa kutumia WhatsApp, hata zile ambazo pengine utazipata Twitter, utazipata Facebook, zote zinatoka kule. Utapata kwamba wakati huu wa siasa kuna parody pages nyingi sana ambazo zitatengenezwa.
Naam.
Utapata kama kuna page ya kama ni KTN News, kwa mfano ktnnews.co.ke, kutakuwa na KTN News underscore .co.ke na iko na kila kitu pale ndani. Ukiangalia inaonekana kabisa ni ile peji ya KTN na inatumika kusambaza habari fulani kuhusu wanasiasa fulani.
Naam.
Pia tumeona kuna front pages za gazeti ambazo pengine watu
Wanatengeneza.
wanajitengenezea zao. Kwa hivyo pia ni muhimu sana wakati huu tuwe na Ule uvumilivu wa kutaka kujua habari kwa kina na kuthibitisha, kwa sababu tukikimbilia habari, tukikimbilia maswala fulani, tutajipata kwa matatizo mengi, na unapata kwamba vile vitu ambavyo pengine vinabadilishwa ni kitu kimoja ama viwili tu kwa ile headline ambayo ipo. Utapata kila kitu kingine ni vile vile ile gazeti iko, na unapata watu wanasambaza haraka. Na pia kuna sheria nchini ambazo pia zitakufunga wewe kama mwananchi kwa kusambaza habari za uongo ama za uvumi kuhusiana na maswala ya kisiasa na pia chuki, kwa sababu pia tumeona chuki sana ikisambazwa kwa njia hiyo.
Naam. Na ndipo mtazamaji, hapa tunasema kwamba iwapo unataka kuthibitisha iwapo lile gazeti ambalo unaliona kwenye mtandao ni la kweli, hebu ingia pale kwenye www.co.ke @standardmedia.co.ke, naam, www.standardmedia.co.ke, kisha uweze kujisajili na gazeti lako la kila siku. Utakuwa unapata lile ambalo ni la kweli, wala sio lile ambalo linasambazwa kwenye mitandao. Julius, manake kuna wengine wanatengeneza video kisha wanaweka pale ile nembo ama logo ya KTN News, lakini kusema kweli sio yetu hapa, haijatoka huku. Hebu zungumza na Wakenya kuhusiana na jambo hili.
Hiyo ni hatia kubwa, haikubaliki kamwe.
Naam, naam.
Kwa hivyo nchi yetu itaweza kuendelea, demokrasia yetu itaweza kunawiri iwapo tu tutatumia vyombo vyetu vya habari kwa uwajibikaji, sio tu uhuru peke yake. Kwa hivyo wewe hata kama wewe ni raia lakini uko na simu, uko na YouTube yako, wewe pia sheria zile zinaguza watu wa media pia zinakuguza. Na kwa hivyo unaweza ukajiingiza hatarini ikiwapo utakuwa tu na mbio mbio kiherere zako za kutuma video, picha na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Wambua, najua ulikuwa ushaniambia nimalizie, lakini kuna kitu ambacho pia kinaitwa deep fakes, ikija ni upande wa video. Najua nimezungumzia parody accounts.
Aha.
Watu wana kama sasa hivi vile nimekaa hapa, utapata mtu amebadilisha sauti yangu, amechukua sura ya mtu mwingine akajitumia kusambaza matamshi ambayo sikuyasema, kwa sababu kwa hivyo pia tujichunge na hiyo sana.
Aha. Asanteni sana. Natumai kwamba mtazamaji umeweza kupata mawili matatu mafunzo kuhusiana na masuala haya ya kuposti, ya kuandika kule mitandaoni. Mtazamaji, je, taarifa ambazo unaziweka kule ni za aina gani? Je, zimethibitishwa? Iwapo ni mwanahabari Mkenya wa kawaida, ni muhimu sana ujichunge na mambo haya, manake inaweza akakutumbukiza kwenye maji moto. Asanteni sana Sami Muraya kutoka kwa chama cha wahariri humu nchini na vilevile Julius Sige ambaye ametoka katika chama cha wanahabari humu nchini MCK, wote hawa wakizungumzia maswala.